Lakini mimi nashauri kiendelee kuwa chuo cha kati, kwa sababu tunapotamani kila saa tuelekee kwenye vyuo vya juu, je, hawa watu wa kati wanatokea wapi? Kwa majina naitwa HELLEN MICHAEL Cheyo, ndiyo mkuu wa chuo cha Ualimu Kasulu. Kwa hiyo mimi niweze kusema kwamba ninayo fahari kubwa sana, ninayo furaha kubwa sana kwa mahafali hii ya 37 tangu chuo hiki kianzishwe mwaka 1970. Hapa kuna kozi mbalimbali. Kuna kozi ya stashahada, yani hii ni kozi ya elimu ya msingi. Hawa wanafunzi wanakuwa wamehitimu kidato cha 4 na wanasomea masomo ya ualimu wa shule za msingi. Lakini pia katika chuo hiki kuna stashahada maalum ya miaka 3. Yani hawa ni wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 lakini wanasomea diploma ya ualimu. Lakini hapo chuoni wanakaa miaka 3, miaka 2 wanasoma masomo ya kidato cha 5 na cha 6, na mwaka wa mwisho wanasomea masomo ya ualimu. Lakini kuna kozi nyingine ni stashahada ya kawaida inaitwa normal diploma, wenyewe wanasoma miaka 2. Hawa wenyewe wanakuwa wamemaliza kidato cha 6 ndio wanadailiwa hapa. Kwa hiyo yako makundi ya aina hiyo. Ya hali ya kitaaluma iko vizuri. Iko vizuri sana kwa sababu wanafunzi wanafanya vizuri katika mitihani yao ukilinganisha na siku za nyuma. Utaona tu humo ndani utashuhudia vitu vya tofauti. Hawa wanafunzi wameandaliwa vizuri. Kuna wachoraji, kuna waigizaji, kuna waimbaji. Kwa hiyo vipo vipaji vingi sana. Kwa hiyo wakitoka hapa hawawezi kuhangaika na ajira, kwa sababu kazi za mikono wanazijua, wanatengeneza bustani hawa, wanalima migomba, wanalima, yani vitu vingi wanafanya. Na hata haya mazingira usifikiri kwamba tumeajiri mtu, ni wanachuo hawa. Kwa hiyo wakimaliza hapo wana fursa nyingi sana za kuweza kujiajiri wenyewe. Waambia kwamba waendeleze juhudi katika masomo na kazi mbalimbali, kwa sababu palipo na juhudi mafanikio mbele ya safari yanakuwa ni mazuri. Lakini pia siku ya leo ni siku ya kipekee pia. Naamini kabisa hapa Kasulu kwa ujumla kuna changamoto kubwa ya matope. Leo tunazindua harambee yetu ya kutokomeza matope. Lakini pia pamoja na kwamba hawa watatunukiwa vyeti, lakini pia kutakuwa na vyeti kwa ajili ya wanachuo ambao walifanya vizuri sana na walishiriki vizuri sana katika eneo la michezo UMISAVUTA mwaka jana 2021, na niweze kusema kwamba mwaka jana tulishinda katika michezo almost yote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hii mahafali hii ni ya kihistoria, inaweza isijirudie tena. Na kwamba sio kwamba vyenye hadhi kubwa ni vile vyuo vikuu, hata vyuo vya kati vinahitaji kuwa na hadhi kama hii. Kwa hiyo naweza siwezi kuisemea sana serikali kwa sababu serikali ndio yenye maamuzi. Wanaweza wakasema kwamba chuo hiki kiwe chuo kikuu au kiendelee kuwa cha kati, lakini mimi nashauri kiendelee kuwa chuo cha kati kwa sababu tunapotamani kila saa tuelekee kwenye vyuo vya juu, je, hawa watu wa kati wanatokea wapi? Kwa sababu mimi nikiangalia performance ya wanachuo wa vyuo vya kati ukilinganisha na wale walimu waliomaliza vyuo vikuu katika utendaji kazi ni tofauti. Hawa wameandaliwa vizuri kuliko wa vyuo vikuu.